Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, ninakusalimia katika jina la Yesu. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Joshua Mabindo. Basi ninamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi tena ya kukutana kwa ajili ya kulisikia neno la Mungu. Basi ndugu yangu mtazamaji, nikukaribishe sana, ninaamini utabarikiwa sana. Basi bila kupoteza muda, hebu acha niombe kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana Mungu, ninakushukuru tena siku ya leo, umetupa nafasi tena watoto wako kukutana madhabahuni kwa ajili ya kulisikia neno lako. Ninakusihi Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ukaseme na sisi kupitia hili neno. Neno lako Mungu lina nguvu. Neno lako Mungu linaponya. Karibu Mungu, tuponye kupitia neno. Nitumie tu kwa viwango vikubwa. Baba, nimeomba haya na nimeamini kupitia jina la Yesu. Itikia amina kubwa. Ninamshukuru sana. Kuna kitu ambacho Mungu amekuandalia leo. Ninaamini ukikisikia utavuka viwango fulani vya kumpenda Mungu, vya kumtumikia Mungu. Mungu akubariki sana. Natamani tuangalie mambo machache hapa. Ninaamini utabarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tutajifunza vitu viwili au vipengele viwili. Vinasema kwamba kutafuta maisha na pia kumtafuta Mungu. Narudia, somo linasema kwamba kutafuta maisha na pia jambo jingine kumtafuta Mungu. Kwenye huu ulimwengu wa sasa wako watu wanaotafuta maisha. Hiyo ni kweli na inaeleweka kabisa. Narudia, kwenye haya maisha wako watu ambao wanatafuta maisha, na pia kwenye huu ulimwengu pia wako watu wanatafuta Mungu kwanza kabla ya maisha kuyatafuta. Narudia, kwenye huu ulimwengu wa sasa wako watu ambao wanatafuta maisha na pia wako watu wanaotafuta Mungu kwanza kabla ya maisha. Sasa nisikilize kwa makini kabisa na utabarikiwa. Kama umekuwa ukitafuta maisha kabla ya kumtafuta Mungu kwanza, ndugu yangu utapata shida sana. Ndugu yangu utahangaika sana. Ninaomba nisikilize kwa makini kabisa. Yamkini maisha yako yameharibika, yamekuwa ni maisha yasiyokuwa na mwelekeo. Tatizo ni moja tu. Umetafuta maisha kabla ya kumtafuta Mungu. Naomba ndugu yangu nisikilize. Huyu Mungu ninayekuambia, ninayekuhubiria kwenye madhabahu, yeye ndiye mwenye maisha yako. Yeye ndiye aliyebeba ramani ya maisha yako. Sasa ili ufanikiwe kwenye hii dunia, unatakiwa kwanza umtafute mwenye maisha yako. Kama unataka ukosee, tafuta maisha, usimtafute Mungu. Sasa watu wengi wameshindwa kuelewa. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 na ule mstari wa 33, Biblia inasema kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wake. Narudia, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Narudia, Biblia inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Ndugu yangu, maisha yako yameharibika kwa sababu hujamtafuta Mungu kwanza. Umekosea njia kwenye maisha yako kwa sababu hujamtafuta Mungu kwanza. Kama unataka maisha yako yasonge mbele, unatakiwa umtafute mwenye maisha. Mwenye maisha yako ni Mungu mwenyewe. Hebu piga makofi, piga makofi mengi kwa ajili ya Mungu. Unatakiwa umtafute Mungu kwanza. Mtafute Mungu kwanza, yeye ndiye ambaye amebeba maisha yako, amebeba hatima yako. Ukifanya hivyo utabarikiwa sana. Kwa unatakiwa umtafute kwanza mwenye maisha yako. Haleluya. Unajua kwenye haya maisha ukitaka ufanikiwe katika yote, lazima kwanza upate kibali. Naomba nisikilize. Kwenye haya maisha tuliyopo, ili ufanikiwe kwa chochote, lazima kwanza upate kibali. Sasa hicho kibali kipo kwa Mungu. Nisikilize. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali ile sura ya 8 na ule mstari wa 35 hadi 36, Biblia inasema kwamba anionaye mimi aona uzima, tena ajipatia kibali kwa Bwana. Hebu acha tupasome kabisa. Mithali 8, Mithali 8, Mithali 8, Mithali 8 na ule mstari wa 35. Nitasoma. Inasema kwamba maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Hasa kwenye haya maisha lazima kwanza upate kibali kwa Bwana. Umeshindwa kufanikiwa, umeshindwa kuinuka, tatizo ni hili, bado hujapata kibali kwa Bwana. Yaani umetafuta maisha kabla ya kutafuta kibali kutoka kwa Mungu. Unatakiwa utafute kibali kutoka kwa Mungu. Kibali hicho ukikipata, ndugu yangu, umepata maisha. Hebu piga makofi mengi kwa ajili ya Mungu wetu ali hai. Nasema ongeza makofi mengi. Nisikilize kwa makini. Kama unataka ufike mbali, tafuta kwanza kibali kutoka kwa Mungu wako. Ndugu yangu, utafika mbali na Mungu atakutendea mema. Unajua, ukimpata Mungu, yeye ndiye atakuongoza kwenye maisha yako. Umepotea njia kwa sababu hakuna anayekuongoza, hakuna anayekuonesha njia. Hasa watu wengi wamekosea, watu wengi wamepotea njia. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 143 na ule mstari wa 10, utakuta Daudi anazungumza, anasema kwamba Mungu amuongoze, Roho wa Mungu amuongoze. Wewe nani anayekuongoza? Na ndio maana umepotea njia, na ndio maana maisha yako yameharibika. Nini shida? Roho wa Mungu bado hajakuongoza. Umetafuta maisha ukamwacha Roho wa Mungu ambaye ndiye ambaye anatakiwa akuongoza. Sasa umemwacha, hata nani anayekuongoza? Kama ukiwa mtu wa kutafuta maisha na ukamwacha Mungu, maana yake nini? Hakuna anayekuongoza. Na kama hakuna anayekuongoza, ndugu yangu utahangaika sana, ndugu yangu utapotea njia. Hebu tupangalie Zaburi 143, Zaburi 143 na ule mstari wa 10. Zaburi ya 43 na ule mstari wa 10. Biblia inasema kwamba unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Daudi anasema Roho wako mwema aniongoze Kwenye nchi sawa. Ndugu yangu, Roho wa Mungu asipokuongoza huwezi ukafika popote. Tunahitaji tuongozwe na Mungu. Hata kama upo kazini, upo kwenye biashara, uko kwenye ndoa, Roho wake Mungu anatakiwa akuongoze. Akikuongoza, hiyo biashara yako itaenda, ndoa yako itafanikiwa, biashara yako itafanikiwa. Ninakwambia kweli, ukiyatendea hayo ndugu yangu utabarikiwa. Nimekwambia kwenye maisha unatakiwa uwe na kibali. Kibali ndicho ambacho kitakufanya ufanikiwe kwenye mipango yako yote. Nami nakutamkia kibali cha Mungu kisimame upande wako. Ndugu yangu, kibali ni kama nyota yako. Kibali ndio mafanikio yako. Haleluya, haleluya. Unajua kibali kinamfanya mtu afanikiwe katika yote. Kibali kinafanya maisha yako yawe mepesi, maisha yako yasonge mbele. Bila kibali cha Mungu hufiki popote pale. Kibali, kibali, tafuta kibali ndugu yangu, tafuta kibali kutoka kwa Mungu. Acha kutafuta maisha kwanza, maisha yapo. Tafuta kibali kwanza kutoka kwa Mungu wako. Inatakiwa umwamini Mungu kwanza. Yeye ndiye ambaye amebeba hatima yako, amebeba mafanikio yako. Ukiwa na kibali, njia yako itafunguka na mafanikio yako yataonekana katika jina la Yesu. Unajua umeshindwa kufanikiwa kwa sababu hujapata kibali kutoka kwa Mungu. Unajua, ukisoma kwenye kile kitabu cha Mithali 8 na ule mstari wa 18 na wa 21, inazungumza kwa habari ya utajiri. Utajiri na heshima zipo kwa Mungu. Nisikilize ndugu yangu mtazamaji, utajiri na heshima zipo kwa Mungu. Ndugu yangu, hebu mtafute Mungu aliyebeba utajiri na heshima. Unatafuta mali, unatafuta utajiri, ndugu yangu usihangaike, mtafute kwanza mwenye mali, mtafute kwanza mwenye utajiri. Fanya hivyo na Mungu atakubariki sana. Ndugu yangu, hautakosea ukimchagua Mungu naye kwambia hapa, ukamcha yeye, ukamtafuta Mungu kwanza, ndugu yangu utafanikiwa. Shida wanadamu wengi wa leo wako bize kutafuta maisha, hawamtaki tena Mungu. Ukimwambia kwa habari ya ibada, anakuambia naenda kazini, anakuambia nina mambo mengi. Ndugu yangu, kazi haziishi, kazi haziishi. Imekupasa kutenga muda kwa ajili ya Mungu wako. Ndugu yangu, ukimpata Mungu umepata maisha. Piga makofi mengi kwa ajili ya Mungu. Mungu akubariki sana. Ninaomba niishie hapa. Ninaamini kuna kitu ambacho Mungu amepanda ndani yako. Hebu nikuombe, fumba macho yako nikuombe. Na kama we ni mgonjwa, weka mkono kwa imani. Mungu anakwenda kufanya jambo kwa ajili yako. Bwana Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji. Ninamkabidhi katika mkono wako. Ninaamini kuna kitu ambacho umepanda ndani yake. Alitafuta maisha kabla ya wewe, lakini leo umemfundisha ya kwamba imempasa kukutafuta wewe kwanza kabla ya yote, na hayo mengine utampa. Ninambariki ndugu yangu mtazamaji, ninatamka baraka juu yake. Yuko mgonjwa, yuko mama, yuko baba hapa anahitaji uponyaji. Nalituma neno la uzima, roho za magonjwa toka, hiyo kansa iliyokaa kwenye mifupa, iliyokaa kwenye nyama, magonjwa kuparalyze toka, roho ya utasa, magonjwa ya kila namna toka kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie huyo mama, hayo maumivu yanaondoka, hayo mateso yanaondoka, toka siku ya leo. Mwachie mtazamaji, achia roho yake, achia mwili wake, na kutamkia uzima ndani yako, na kutamkia afya njema. Pokea uzima. Ulikuwa huwezi kutembea, na kutamkia Mungu amekupa neema ya kusimama na kutembea. Ulikuwa una watoto, Mungu amekupa watoto, amekupa uzao, amekubariki. Hiyo kansa Imeisha, hiyo saratani imeisha. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina lipitalo majina yote. Hakuna ugonjwa ambao utakaa ndani yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Itikia amina kubwa kwa ushindi, alafu mshangilie Mungu hapo ulipo, ukiamini ya kwamba nimepona tatizo langu, nimepata watoto wengi, tumbo langu limefunguliwa, limepata watoto katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndugu yangu, Mungu akubariki. Ndugu yangu mtazamaji, ubarikiwe sana. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi hii ya kukuletea hili neno. Ninaamini umebarikiwa. Pia nikuombe usisahau kusubscribe ili upate mafundisho mengi, na pia share kwa watu wengi ili pia na wenyewe pia wajifunze. Unapofanya hivyo unafanya pia kazi ya Mungu. Haleluya. Mungu akubariki sana. Mchungaji Joshua Mabindo, ninawapenda watu wote. Mungu wa mbinguni awabariki na kuwatunza. Na pia Mungu anapofanya muujiza kwa ajili yako, usiache kuniambia, nipigie simu, namba zangu zipo, nipigie simu niambie, mchungaji, Mungu amenitendea muujiza. Ukiniambia hivyo nami pia nitafurahi, tutaungana pamoja, tutafurahi na tutamtukuza Mungu. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.